Mtoto wa P-Funk Majani na Kajala ambaye ni Paula Kajala ambaye ilikopo ni moja ya kapo ambayo iliweza kutrend, lakini hatimaye wawili hawa wakaweza kuachana. Lakini tupo katika upande wa mtoto wao ambaye ni Paula Kajala ambaye alikuwa anatoka na Rayvanny Vanny Boy Chuma. Lakini kwa tetesi ambazo zinazidi kusemekana kwa sasa hivi ni kwamba penzi hili limeweza kufa. Nikisikia Bongo Nyoso, basi naambiwa kapo haziwezi kudumu ndani ya zaidi ya miezi 6 na kuendelea katika suala zima la mahusiano ambayo yanakuja kwa kasi sana, huwa kukaa miezi 6 na kuendelea, basi waga ukisikia Bongo Nyoso, basi na imani kauli hiyo na waga inatimia hapo. Ni baada ya wawili hawa kila mmoja kuweza kumunfollow mwenzie katika Instagram page mpaka mwisho wa siku kuweza kupata user no found. Mpaka sasa hivi tunazidi kuona kabisa kwamba swala zima la Paula mwenyewe amekuwa ni mwanadada ambaye anajiachia kwa sasa hivi na yupo huru, na lakini pia ameweza kuitangaza katika moja ya Insta story yake kwamba sasa hivi yupo single, lakini pia yupo free na anazidi kuenjoy. Kama unazidi kuona kuna picha ambayo amezidi kuipost TikTok akiwa na midoli, ukizidi kuenjoy ile lifestyle ambayo anazidi kuishi huko Uturuki. Lakini pia tunazidi kuona Baba Levo aliweza kulithibitisha hilo katika moja ya kipindi cha mgahawa pale Wasafi, lakini aliweza kuongea kabisa kwamba Rayvanny sasa hivi ameweza kumove on na maisha yake, lakini pia hana mahusiano na mtoto Paula Kajala. So ni habari ambayo inazidi kumake headline sana. Cha msingi unachotakiwa kufanya ni uzidi tu kusubscribe, kulike na comment katika channel hii.